Mtazamaji, hii serikali ya Kenya Kwanza inaonekana haina huruma kabisa na mwananchi wa kawaida kutokana na yale mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Mambo ambayo yanaendelea kumnyanyasa mwananchi wa kawaida, mambo ambayo yanaendelea kumdhulumu mwananchi. Ilhali William Samoei Ruto wakati aliingia uongozini aliwaahidi Wakenya kwamba kuna mambo fulani ambayo hayatokuja kutendeka chini ya utawala wake. Serikali ambayo inastahili kututetea tusipitie dhuluma na mateso ndiyo hiyo serikali ambayo inatufanya sisi wananchi tupitie mambo kama hayo. Kule jijini Nairobi, maeneo ya Kayole, katika eneo moja ambalo linajulikana kama Nyama Villa Estate, zaidi ya watu 100 ama zaidi ya familia 100 sasa hivi zinahangaika kutafuta mahali pa kuishi baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutuma vifaa vya kubomoa majumba ambayo walikuwa wanaishi, ndiposa ile ardhi iweze kunyakuliwa na serikali, serikali iendeleze miradi zake kama ni za affordable housing, ama serikali ikinyakue kile kiwanja ijenge majumba ambayo yatakuwa yanamilikiwa na serikali. Na ni nani ambaye atakuja kuwaokoa Wakenya kutokana na haya mateso, manyanyaso na dhuluma ambazo wanazidi kuzipitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto? Watu wengi pale Nyama Villa Estate walikuwa wameinvest sana kujenga majumba makubwa, walikuwa wameinvest kurent pale, wengine walikuwa wametafuta hata loan ndiposa aweze kujenga majumba yao makubwa. Alafu ghafla bila hata kupewa notice, mtazamaji wangu, unashtukia excavator ambazo zimeandamana na maofisa wa polisi zimefika pale usiku wa manane na kuanza kubomoa majumba. Katika zile pilika pilika, kumbuka mtazamaji wangu, kuna watu ambao huenda wakaingia pale na wakaanza kuiba mali za watu. Unapata ya kwamba TV zimebebwa, vitanda zimebebwa, vitu za dhamana kama fridge pia zimebebwa. Alafu serikali imebaki kimya. Serikali ambayo inastahili kupeana ulinzi na kuhakikisha kwamba Wakenya hawanyanyaswi, ndio hiyo serikali inashiriki kufanyia wananchi mateso kama haya. Ni jambo la kusikitisha sana mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, vile ambavyo zile excavator zilikuwa zinaharibu mali ya wananchi pale jijini Nairobi, huku wanatazama na hakuna jambo lolote ambalo unaweza kufanya. Unajua vizuri hakuna mtu mwingine ako na nguvu hapa nchini Kenya kama serikali. Na kwa hivyo serikali ikiamua kufanya kitu, hakuna mahali ambapo unaweza enda kushtaki serikali, kwa sababu ni hiyo serikali ambayo utaenda kuishtaki yenyewe. So inakuwa ni vigumu kupata haki. Kama serikali imeamua kufanya jambo, itafanya liwalo na liwe. Na mambo kama haya yanapotendeka, mtazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakiungana na kujaribu kuingia kwenye maandamano kupinga haya mambo ambayo yanazidi kumdhulumu mwananchi wa kawaida. William Samoei Ruto aliwaahidi wananchi kwamba hakutakuwa na ubomoaji wa majumba ya kiholelaholela chini ya utawala wake. Lakini sasa hivi yale mambo ambayo wananchi wanayapitia ni kinyume na matamshi ya William Samoei Ruto na vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi. Unyakuzi wa ardhi unazidi kushuhudiwa kila uchao hapa nchini Kenya. Sio hata serikali peke yake ambayo imekuwa ikihusika kunyakua ardhi ya wananchi ama kubomolea wananchi majumba. Pia kuna watu binafsi ambao wanajitokeza tu ghafla na kusema ya kwamba wao ndio wako na hatimiliki za sehemu fulani ya ardhi, na mara moja unaona wanakuja na excavator pamoja na maofisa wa usalama na wanaanza kuwabomolea majumba. Zaidi ya familia 10,000 sasa hivi zimeachwa bila makao hapa nchini Kenya kutokana na unyakuzi wa ardhi, ubomoaji wa majumba. Na hata saa zingine serikali ikifanya vitendo kama hivi, hakuna compensation ambayo inawafanyia hawa wananchi. Hawapewi mahali pengine pa kuishi. Hawa wananchi wanakumbana na kipindi kigumu sasa hivi. Hawa wananchi kutoka pale jijini Nairobi, eneo la Nyama Villa, hawajui wataanzia maisha wapi. Wameenda hasara ya mali mingi sana. Kule kwenye benki wanaendelea kudaiwa pesa. Na sasa ndio hao unaona serikali hata haijawapea hata peni kuhakikisha kwamba wanaendeleza maisha yao baada ya kubomolewa majumba yao pale jijini Nairobi.
Mbunge wa eneo bunge la Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino ni mmoja ya viongozi ambao wanaonekana wamelikashifu ili jambo la ubomoaji wa haya majumba ambayo yalifanyika pale maeneo ya Kayole, Nyama Villa Estate, wakimwomba William Samoei Ruto aachane na haya mambo ya kuwadhulumu wananchi, kutumia serikali kwa sababu ako na nguvu kufanyia wananchi dhuluma kama hizi za kuwabomolea majumba, ili hali maofisa wa usalama wako pale ndio wanahakikisha kwamba hilo zoezi limefanyika bila ya wananchi kupinga. Nataka nikupe fursa kidogo mtazamaji uweze kusikia vile ambavyo Babu Owino, mbunge wa Embakasi East kutoka pale jijini Nairobi, amezungumza huku akimkashifu Rais William Samoei Ruto.
Ni shida. Watu wa Kayole ambao wanabomolewa manyumba Soweto, poleni sana. Sasa hii serikali wanajengea watu manyumba, tena wanabomolea watu manyumba. Sasa mnataka aje? Na hizo manyumba zenyu kulikuwa na flood hapa, hata mmoja mkupatia hata mtu yeyote mmoja. So hiyo ni shida sana, usibomolee watu nyumba. Mtu ameteseka sana kutafuta pesa, kurent nyumba, kufurnish nyumba, pia kujenga nyumba. Kisha wewe ambaye unaishi poa unaenda kubomolea mwenzako nyumba. So tunakashifu haya maneno sana. So President Ruto, wacha kubomolea watu manyumba. Wachana na watu. Hawa ni mahasla, hawajabadilika. Uliwaambia bottom up, tunajua kumbe chenye ulikuwa una deal nao ni kuchukua pesa yao kutoka bottom kukula kule up. So samea hawa wananchi.
Na mtazamaji, wakati visa kama hivi vinaendelea kushuhudiwa chini ya utawala wa William Samoei Ruto, sidhani kana kwamba William Samoei Ruto anatarajia hawa wananchi wakuje kumpigia kura tena pale mwaka wa 2027 ama kumchagua kama rais wa nchi ya Kenya kwa mara ya pili. Tayari wanaona William Samoei Ruto badala ya kuwatetea, yeye ndio anahusika kuwaendelea kuwafanya wapitie hali ngumu ya maisha hapa nchini Kenya. Wananchi wanazidi kukumbana na gharama ya juu ya maisha. Wananchi tayari wanatozwa kodi na ushuru ambao uko juu, alafu bado unawaletea mambo mengine ya kuwanyakulia ardhi na kuwabomolea majumba. Hawa wananchi hawawezi wakasahau vitendo kama hivi. Imebakia miaka mitatu ili wananchi warudi tena kwenye uchaguzi wa urais. Na kwa hivyo yale mambo ambayo William Samoei Ruto anawafanyia wananchi sasa hivi, yale mambo mabaya wananchi hawawezi wakayasahau. Na kwa hivyo William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu sana kuwa convince wananchi wamchague kama rais pale mwaka wa 2027 endapo hatobadili vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya. Kile jambo ambalo William Samoei Ruto amekuwa akijaribu kulifanya mpaka sasa limekuwa likipingwa. Mengine akijaribu hata kuyafanya yanakataa na inabidi awachane nayo. Mengine amekuwa akiyalazimisha tu kifua, anaweka tu mkazo ya kwamba ni lazima na ni lazima lifanyike, hata kama anaona kabisa ni jambo ambalo halitowezekana. Lakini mtazamaji wangu, wananchi nao wako na yepi ya kusema? Wananchi wanasubiri tu pale mwaka wa 2027. Wamekuwa wakiingia kwenye maandamano kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, lakini naye William Samoei Ruto amekuwa mjanja kiasi ya kwamba anaenda kuwatafuta wale viongozi ambao anajua kabisa wanaweza kumsababisha yeye kumng'atuliwa mamlakani. Viongozi kama vile Raila Amolo Odinga, viongozi kama rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unaona, hivyo ndio William Samoei Ruto ameanza kuwavuta hawa viongozi na kuwaweka ndani ya serikali ili kuhakikisha kwamba hana upinzani mkubwa itakapofika pale mwaka wa 2027. Anachosahau ni kwamba upinzani wake mkubwa sasa hivi ni wananchi, sio hao viongozi. Wananchi ndio wapinzani wake wakubwa, na wao ndio watakuwa wanapiga kura kwenye uchaguzi wa urais pale mwaka wa 2027, bali sio hao viongozi ambao ametengeneza the broad based government na wao. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na ubomoaji wa majumba ambao unaona unazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, hasa kwenye miji mikuu. Saa zingine unasababishwa na serikali, saa zingine ni watu binafsi ambao wamekuwa wakifanya vitendo kama hivyo. Je, unaona wewe mtazamaji, ni nani ambaye atakuja kututetea na kuhakikisha kwamba wananchi wamepata haki baada ya kubomolewa hata ama baada ya ardhi yao kunyakuliwa?
Takomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.